Somo linaitwa Nguvu ya Imani. Tumesoma maandiko kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. Imani ni uwezo wa kimaajabu, na katika uwezo huu kuna faida kubwa kwenye maisha ya mwamini. Ni katika maisha ya imani tu ndipo Biblia inasema kuna kuushinda ulimwengu. Anasema huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Ina maana imani ni utawala wa juu mno. Ni utawala na ni mfumo usioweza kushindwa. Imani ni mfumo ulio juu ya mifumo yote. Hakuna mfumo unaoweza kuiangusha imani. Hakuna mfumo unaoweza kuifanya imani iwe chini. Imani iko juu ya kila kitu. Na kwa sababu tumepewa imani, basi na sisi tuko juu ya kila kitu. Tunatawala kila kitu. Imani ndio maisha ambayo yanatupa kuweza kila kitu. Anasema kwa imani hakutakuwa na jambo ambalo haliwezekani kwetu. Oh, haleluya. Hakutakuwa na jambo haliwezekani kwetu. Mtu atembeaye kwa imani anatembea katika akili ya Mungu. Haleluya. Unapomuona mtu wa imani, huyo mtu ni mtu asiyeshindwa, ni mtu ambaye anaweza mambo yote, ni mtu ambaye usimkadirie kwa uchache. Na hayo maisha tunaishi hapa duniani sio maisha ambayo mpaka mtu ufe, ni maisha ambayo Yesu aliyaleta kwa neno lake tuanze kuyaishi. Oh, mpe Yesu makofi na sifa. Moja ya maisha unatakiwa ujivunie ni maisha ya imani. Ukisoma maandiko, tutasoma hapa kidogo. Fungua Galatia 3:11. Tutasoma moja mbili, tusome. Anasema kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Hilo neno limetokea mara tatu kwenye Biblia yako. Mwenye haki ataishi, sio kwa maneno ya wanadamu, sio kwa maneno ya mazingira, sio kwa maneno ya fedha, sio kwa maneno ya historia. Mwenye haki ataishi kwa imani, kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, ndipo mwenye haki alipopewa kuishi. Haleluya. Hawa watu wanaoishi kwa imani ni watu wa daraja la juu. Ni watu wa daraja la kwanza. Oh my God. Kwamba wako punde wadogo kuliko Mungu. Mungu amewatawaza juu ya kazi ya mikono yake. Hawa watu wana uwezo wa kukiishi kilichomo ndani ya moyo wa Mungu. Ukiangalia maisha yao unamuona Mungu waziwazi. Unamuona Mungu waziwazi. Haleluya. Nataka nikwambie ni majira yako kuishi kwa imani. Oh my Jesus. Hakuna namna ya kumpendeza Mungu. Na hakuna mtu ambaye yuko hapa hataki kumpendeza Mungu. Lakini hatumpendezi Mungu kwa mifumo yetu. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kufurahisha moyo wake. Haiwezekani kumuonyesha Mungu thamani yake kwenye maisha yetu. Anasema pale palipo na imani ndipo palipo na nguvu ya kupendeza moyo wa Mungu. Oh great God. Huyu mtu anayeishi kwa imani ndiye mwabudu. Ndiye mwabudu awezaye kuyafanya yale ambayo moyo wa Mungu unafurahia katika majira yote. Oh my Jesus. Nataka nikuone unatembea katika imani katika jina la Yesu. Nasema nataka nikuone unatembea kwa imani katika jina la Yesu. Imani ni nini? Imani ni nini? Ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, 1 2 tusome. Anasema basi imani ni kuwa na hakika, kuwa na assurance, kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni mambo ambayo yanaonekana, yapo, lakini sio kwa macho haya, sio kwa common senses, lakini macho ya imani yako ndani yako, katika roho yako. Kile Mungu alichokisema unaanza kukiona kabla macho ya nyama hayajakiona. Wakati Mungu anasema kile kitu kabla akijavaa umbo, wewe tayari umeshakiona. Naongea na watakatifu wa Bwana. Haleluya. Mungu ametupa maisha ya kimaajabu, maisha ambayo ulimwengu lazima ushangae. Ndio maana kuna wakati unapoanza kukiri kwamba wewe ni mkuu, watu wanakushangaa kwa sababu wanakupima katika uwezo wanaokuona, vile wanavyokuona. Lakini wewe umeshajiona katika namna ambayo macho ya nyama hayawezi kuona. Haleluya. Haleluya. Mara nyingine ukiongea wanasema ana kiburi, ana kiburi. Ukasema mimi ni mtu mkuu, mimi ni jemedari, mimi ni shujaa, siwezi kushindwa, ninayaweza mambo yote, niko juu ya kila jambo, hakuna neno linaloniweza, nimeinuliwa, niko juu ya milima, nimewekwa juu ya milima kama tai ing'aayo. Mataifa yananijilia, mataifa yanakuja kwangu, watu wananitumikia. Ana kiburi. Haleluya. Lakini hayo ni maisha ya imani, kwa sababu kila mwenye imani lazima aseme. Kila unachokiamini lazima ukiseme. Oh my God. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 hapo mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma 1 2 twende.
Sasa nini chanzo cha imani? Nini chanzo cha imani? Unawezaje ukaanza kuishi kwa imani? Kwa sababu imani sio kuyaishi maneno yako, sio kuyaishi maneno ya wanadamu. Imani sio kuishi mifumo ya ulimwengu, lakini imani ina chanzo chake. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. 1, 2, tusome. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Ametumia Kristo makusudi. Anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo, neno ambalo ni roho. Oh my God. Chanzo cha imani ni neno ambalo ni roho, ni neno ambalo ni Mungu. Oh, naongea na watu wa Mungu. Hakuna vyanzo viwili vya imani. Chanzo cha imani lazima usikie Mungu anasema. Oh, lije neno ambalo ni roho kwenye maisha yako, hilo ndilo linalozalisha imani ndani yako. Naongea na watu wa Mungu. Abraham aliishi maisha kama wengine. Akiwa na miaka 75, ina maana huyu mtu aliishi maisha yake. Lakini Bwana akaja akamwambia Abraham, toka katika nchi hii na uende katika nchi ambayo mimi Bwana nitakuonyesha. Ukisoma Waebrania 11, Biblia inasema naye Abraham akatoka asijue aendako. Lakini Bwana aliyemwambia atoke ndiye aliyekuwa anajua wapi Abraham anakwenda na nini kinakwenda kutokea kwenye maisha ya Abraham. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika. Unabaki kuwa na ujasiri juu ya kile ambacho Mungu anasema kwamba alichokisema ni kweli, ni hakika, kimebeba maisha yangu, kimebeba nguvu zangu, kimebeba afya yangu, watoto wangu, sina mashaka. Haleluya. Abraham hakuwa na mashaka. Alitoka kwa ujasiri na kwa uhakika, ijapo akili yake haijui iendapo. Abrahamu akaanza kutembea mwendo wa Mungu. My God, Jehovah. Wafanyakazi wake, watu wake wa karibu wanamuuliza, Bwana, ni mpaka wapi? Ni mpaka lini? Kwa sababu kulikuwa na wajakazi wanazalia njiani. Wanamuuliza, ni mpaka wapi? Anawaambia, Bwana atatuonyesha. Haleluya. Mtu mwenye imani, Apostoli anasema, mtu mwenye imani analiishi neno la Mungu kwa 100%. Analiishi kwa kulitenda kwa 100%. Hana kingine. Abraham alipoambiwa atoke, kulikuwa na gharama. Kulikuwa na gharama. Sikiliza watu wa Mungu. Kulikuwa na gharama. Na Abraham hakuangalia vilivyomgharimu, akakaa mahali pa mjinga juu ya yeye mwenyewe ili amuishi Mungu. Akakaa mahali pa mjinga. Haleluya. Unajua Mungu anakuambia kitu. Mimi nakumbuka Bwana akanambia, Lili, nataka unitumikie.
Nina kazi yangu nzuri, ninayo kazi yangu nzuri, nalipwa vizuri. Oh my Jehovah. Marupurupu ni mengi. Nikaanza kujiendeleza, nikaingia IFM kusoma postgraduate. Bwana akanambia, nataka unitumikie. Watu walionizunguka, kila aliyenizunguka alinivunja moyo. Akanambia, wengine wakanambia, Lili, hii kazi ndio inakupa heshima hapa mjini. Hata unaona unaonekana vizuri machoni pa mume wako ni kwa sababu ya hii kazi. Nikaanza kuona unanidanganya, kwa sababu mimi mume wangu alinioa kabla sijawa na kazi. Mwingine akanambia, mtu naye mheshimu akanambia, Lili, unataka kuacha kazi? Tutakuona hapa mjini, ndala moja nyekundu, moja ya bluu. Ukaniambia, Lili, mjini kuna vumbi, kama utaacha hii kazi nakwambia utakuwa na vumbi mpaka juu ya magoti, ambalo sijawahi kuwa nalo. Sijawahi kuvaa ndala ya kijani wala ya bluu, wala sivaagi ndala isipokuwa chumbani kwangu. Wakatafuta kunivunja moyo. Hawa watu walikuwepo pia kwenye maisha ya Ibrahim. Ndipo unapoona Ibrahim anaanza safari siku ambapo Tera baba yake alikuwa amekufa. Ndipo alipoinua mguu kuondoka Harani na kuelekea Mungu ambako anampeleka. Kulikuwa na vita. Haleluya. Hivi naongea. Nikaona Mungu ananiinua kutoka pale chini nilipokuwa. Nilikuwa na kazi, nilikuwa na fedha, lakini sikuwa na maisha. Lakini nilipoanza kufuata maisha na Mungu, nikaanza kuona maisha ya ndani. Oh, maisha ya ndani yaliyostawi, maisha ya raha, maisha ya nguvu, maisha ya furaha, maisha ya uhakika, maisha ya kwenda na Mungu. Usicheze na sauti ya Mungu. Unapojenga imani juu ya kile ambacho Mungu amesema, huwezi kuwa wa kawaida. Huwezi kuwa wa kawaida. Hakuna chochote kinachoweza kusimama mbele ya mtu aliyebeba sauti ya Mungu, kwa sababu huyo mtu aliyesimama mbele au kilichosimama mbele kitakutana na yeye Bwana. Abraham akufanya kikao. Akufanya kikao kujadili nini Mungu amesema. Abraham akakusanya walio wa kwake, akakusanya mifugo yake, akakusanya vya kumfaa, akaondoka asijue aendako. Asijue aendako. Aliyemwinukia akainukiwa na Bwana, aliyemzuia akazuiliwa na Bwana, aliyempinga akapingwa na Bwana. Hawakujua kwamba safari ya Abraham ilikuwa ni safari ya Bwana. Unapoishi kwa imani, maisha yako ni maisha ya Bwana. Haleluya. Sikiliza, kutembea na sauti ya Mungu ndio kitu cha fahari kuliko kitu chochote unachoweza kuwa nacho. Unaweza ukaangalia watu ukasema wewe bado hauna kitu. Nataka nikwambie wewe una kila kitu. Nataka uinue macho yako ujione una kila kitu, una maisha ukiishi tu kwa imani. Haleluya. Abraham hakujadili, alikubali. Nisikilize kwa makini. Alikubali kufuata sauti ya Mungu kwa moyo wote, kwa moyo wote. Oh my Jesus. Kama ni gharama alizikubali, kama kupoteza alikubali, kama kusemwa alikubali, kama kusingiziwa alikubali. Chochote ambacho kiliinuka kama kiwe kizuizi alikubali kuachana navyo ili aifate sauti ya Bwana. My God. Sikiliza.
Maisha na imani ndiyo maisha. Kama hujaishi imani, bado hujaanza kuishi, kwa sababu kutakuwa na mapungufu mengi kwenye maisha yako. Oh, great God. Sikiza, nakumbuka kuna siku nilikuwa nikilala kuna mguu wangu hapa wa kulia. Huu mguu wangu ukawa unavuta, nisikize kwa makini, ukawa unavuta kuanzia chini kwenda juu, usingizi wote ukawa unapaa. Hayo maumivu yakianza, nilikuwa siwezi kulala. Siwezi kulala. Nikaanza kujimassage, najimassage. Siku likaja neno la Bwana. Likanambia, Lili, uweponi mwangu kuna raha tele. Nikasema, Bwana umesemaje? Uweponi mwangu kuna raha tele. Raha mpaka mifupa yako, mishipa yako na misuli yako. Hey! Nikasema, Bwana umenipa neno la kupona. So ikawa ni siku ya maombi ya siku 3. Nikasema leo uwepo wa Bwana utakuja kwangu kama mafuriko. Nikasema haya magoti ambayo hayataki hata kupigwa chini leo yatamuinamia Bwana ili Bwana ayape raha leo. Usicheze na mtu wa imani, kwa sababu pale ambapo unafikiri utakuwa ni mwisho wake ndio mwanzo wake. Nikapiga magoti. Nilipiga magoti masaa mawili sikuinuka. Masaa mawili uwepo wa Mungu ukawa ni mkubwa. Uwepo wa Mungu, nikamwabudu, nikasikia kuzama, nikasikia Roho wa Mungu ananiongoza kutamka ushindi, nikasikia burudiko la ajabu kila mahali. Nilipoinuka ilikuwa kama nina goti jipya na misuli mipya na mishipa mipya. Oh, great. Abraham maisha yake yalibadilika. Alikuwa ni mtu wa kawaida. Hakukuwa na mtu anayemjua, hakuwa na athari, hakuwa na nguvu, hakuwa na mamlaka, lakini kwa sababu ya imani Abraham akaanza kutisha. My God, Jehovah. Abraham kilichomfanya atishe ni maisha ya imani. Leo hii unaitwa wewe mtoto wa Abraham. Ni kwa sababu tu alikuwa mtu wa imani. Hakukuwa na sifa nyingine, ni kwa sababu tu alikuwa mtu wa imani. Aliliishi neno, akahesabiwa haki, na wote wanaoamini wanahesabiwa kuwa ni watoto wa Abraham. My God. Naongea na watu wa Mungu. Ukisoma Mwanzo 13, maisha ya Abraham yakawa na sura nyingine. Yakawa na sura nyingine. Oh, Mwanzo 13. Hallelujah. Mstari wa 2 mpaka mstari wa 4. Tutasoma hapo. 1, 2, tusome. Biblia inasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Haleluya. Maisha ya Abraham yaliendelea kuwa ya kimaajabu. Ukisoma mbele zaidi utaanza kuona inafika mahali Abraham nchi haimtoshi. Oh great. Nchi haimtoshi kwa sababu kila kitu kilianza kufanya mema kwa ajili yake. Haleluya. Kila kiumbe kilianza kufanya mema kwa ajili yake.
Hakuna kiumbe kilikuwa kinaugua, bali kila kiumbe kiliona raha kwa sababu ya maisha ya Abraham. Kila kiumbe kikazalisha, kila kiumbe kikatoa, kila kiumbe kikaleta ubora wake kwa sababu ya maisha ya Abraham. My God. Hallelujah. Mtu wa imani ni mtu wa nguvu. Usimkadirie. Unaweza ukamuona leo yuko hivyo, naomba umsalimie kwa sababu yeye ni mtu wa imani. Msalimie, mpende, kwa sababu lolote laweza kutokea. Lolote laweza kutokea. Walipomfukuza Isaka, wakamwambia nenda mbali. Ha! Unamfukuza mtu wa imani? Wakamwambia nenda mbali, hatukutaki hapa, wewe ni mkubwa sana, nenda mbali, hatukutaki. Oh. Isaka akasogea. Wakaanza kusikia utukufu wake kutokea mbali, kutokea mbali. Mfalme wa Gerari akasema, tumemfukuza mtu wa maana, tumemfukuza mtu wa muhimu, tumemweka mbali mtu wa muhimu, haiwezekani. Wakajikusanya, wakaenda, wakasema, tumejua Bwana yuko na wewe, hatuwezi kukaa mbali na wewe, tunataka kupatana na wewe. Ndivyo mtu wa imani maisha yake yanavyokuwa. Hakuna mtu anayekukataa. Ukikataliwa ni kwa hasara ya hao. My God, kwa sababu hautapungukiwa. Bwana ataendelea kukueneza, kukutandaza, kukustawisha, kukufanya kuwa wa ajabu. Kila unapogeuka wewe ni kitu kipya kwa sababu ya maisha ya imani. Abraham hakumwekea Bwana kikao. Alikubali sauti ya Mungu kama mjinga. Kama mjinga. Akili zake zote akaziweka pembeni, akaanza kuoperate katika akili ya Mungu. My God. Sikiliza watu wa Mungu. Alikuwa na uwezo wa kuchagua. Asema, Mungu, sawa nitatoka, lakini nitaenda hapo. Sitasubiri mpaka uniambie ninapotakiwa kufika kwa neno lako. Nitatoka, lakini nitaenda hapo. Safari ilikuwa ndefu, haina uelekeo, lakini mwanamume wa miaka 75 akawa kama mjinga, afiki, anaenda afiki, anaenda afiki, lakini alienda mpaka Bwana akaona huyu jamaa amejitoa ufahamu, amejitoa ufahamu, ananiishi mimi. Oh my Jehovah. Tunapoamini Mungu anapoleta neno lake, hatunaga option B kwamba hii hapa labda haitafanikiwa. Alichokisema Mungu hakitafanikiwa, ngoja kikishindwa hiki nita apply hiki. Huyu mtu hakuwa na option nyingine, option yake ilikuwa ni hiyo moja tu. Kwa kama angeanguka ni Mungu atakuwa ameanguka, kama angeshindwa ni Mungu atakuwa ameshindwa. Lakini nataka nikwambie, katika Kristo hakuna kushindwa, hakuna kuanguka, hakuna kufeli maisha. Huyu jamaa oh, namuona mtu wa imani anakwenda. Namuona mtu wa imani anakwenda. Nasema namuona mtu wa imani anakwenda. Paulo anasema, oh great God, nimevipiga vita vizuri vya imani. Hebu fungua moja na mimi. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. 1, 2, twende. Sasa Paulo anatoa ushuhuda wa maisha yake kwamba maisha yake yote yalijaa vita ya imani, sio vita na watu, sio vita na mapepo. Alipigana vita vya imani. Tukizungumza vita vya imani, ni vita gani?
Kwa sababu watu wa Mungu, watu wamezaliwa wamekuta vita. Mtu na mtu inakuwa ni vita, ugomvi, kutokuelewana, majibizano, husuda, faraka. Watu wengi kwenye familia wamejikuta wako hapo. Hata wakiokoka bado wanatembea kwenye vita. Huyu simpendi, huyu simtaki, huyu sisemi naye, huyu nimemmute, huyu nimemblock, huyu siwezi kumlike, huyu siwezi. Yani ni vita. Tukuitiwa vita hizo. Biblia inasema vita yetu si juu ya damu na nyama. Unapopigana juu ya damu na nyama, wewe sio mtu wa imani. Vita yako si juu ya damu na nyama, na ukianza kupigana juu ya damu na nyama lazima upigwe, kwa sababu silaha zako zina uwezo katika Mungu, hata uangushe ngome, hata uangushe malango, hata uangushe uharibifu, hata uangushe mauti. Njoo nani? Wewe mwenyewe njoo. Pigie Yesu makofi. Huyu binti hapa akikosea, asipojijua, akapigana vita ya mwilini, atapata mateso mengi sana, kwa sababu hakuitwa kupigana vita ya mwilini hata wakati mmoja. Yeyote anayemwinukia huyu binti akumbuke kwamba kinachoshindana naye sio huyu anayeonekana, ni kilichomo nyuma yake. Hivi naongea? Jamani, unaweza kumuona mtu, lakini nataka nikwambie, tunapokuwa watu wa rohoni hatushughuliki na mtu, tunashughulika na nini kinachomfanya awe, na nini kinachomfanya anipamie, na nini kinachomfanya anisingizie, nini kinachomfanya awe na uadui juu yangu, ni nini? Kwa mimi vita yangu na yeyote aliye mbele yangu kwa ubaya ni rohoni, sio mwilini. Hata hivyo mikono yake haina silaha, haina upanga, kwa sababu vita ya mwilini ina silaha zake na vita ya rohoni ina silaha zake. Haleluya. Sikiliza, kwa nini Ahithofeli alimshindwa Daudi? Daudi alikuwa ni mtu wa vita, lakini ilipofikia apigane vita ya rohoni, alitamka akasema, Bwana, changanya usemi wa Ahithofeli. Ahithofeli alipokuwa akiongea ni kama Mungu anasema. Neno la Ahithofeli halijawahi kukiukwa, lakini alipotumia silaha zenye nguvu ya Mungu, ndipo Ahithofeli nguvu yake ya kuharibu kupitia shauri zake ikaharibika. Naanza kuongea watu wa Mungu. Haleluya. Kwa vita yetu, ukitaka kujiona kila siku ni mshindi, usijaribu kuinua kinywa kama wanavyosema wengine. Nataka kinywa chako kiseme kama Mungu asemavyo. Oh, naanza kuongea. Sikiliza, wakati watu wote wanakuinukia, si ajabu silaha yako ya kushinda ni kukaa kimya. Bwana anakuambia, anakutuliza, unakuwa na amani, unakaa kimya. Lakini silaha yako nyingine inaweza ikawa ni matendo mema. Wamekuinukia, wewe ukitoka huko, oh my God, badala ya kuwa na upanga una mema mkononi, unasema haleluya, nimekuja, nimepitia hapa, nimesikia tu, yani niachilie baraka, pokea hili fungu kama kupokea kutoka kwa Bwana. Ndipo uadui wote kwenye ulimwengu wa roho unapoanguka, na huyu mtu anakuwa anafunguliwa akili, hatatumika tena na madhabahu za uharibifu ili Kuharibu hatima ya wewe. Sikiliza. Yusufu wakati mke wa Potifa amekuja kwenye maisha yake, haikuwa kitu cha kitoto. Haikuwa kitu cha kitoto. Yule ni mwanamke gwiji. Ni gwiji. Anajua abonyeze button gani mwanaume alegee. Anajua. Lakini alishindaje Yusufu? Kanuni inamkuta kwenye Wakorinto wa kwanza. Ndio inamkuta kanuni, inamwambia ikimbieni zinaa. Sikiliza. Pale kanuni ya kushinda haikuwa niachie Bwana, niachie, niachie Bwana, we ni mke wa mtu, niachie, niachie. Hapana. Kanuni ya kiroho inasema ikimbia zinaa. Hivi naongea? Kuna namna ambayo silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu. Oh my God. Yaani pale ambapo unashinda ni mkono wa Mungu unakuwa unaingia ili kukuepusha na uharibifu. Naanza kuongea na watu wa Mungu. Paulo anasema, asante. Paulo anasema nimepigana vita vizuri. Kumbe kuna vita vibaya. Sisi kama watakatifu hatutakiwi kuwa na vita mbaya. Inawezekana kabisa ndugu ni ndugu, lakini ametumika. Hata yeye hajui kama ametumika. Kwa hiyo anakuinukia, anakuinukia. Lakini ukimwendea mwilini, sio kwamba tu yeye ameharibika, lakini hata wewe hautapona. Hautapona. Utajikuta una wakati mbaya. Sikiliza. Ngoja niwape ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa ni fundi wa kuzaa. Nilikuwa nazaa kila mwaka. Kila mwaka. Hivi unanielewa? Yaani mtoto wangu akiwa na miezi miwili tayari nina mimba nyingine. Ndio habari hiyo nikwambie. Nimeipataje usiniulize, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mazingira hayo nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia, kwa sababu nilikuwa naelemewa. Sasa nikapata dada. Dada alikuwa mdogo, ana miaka kama 16. Lakini huyo dada sikujua, kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu. Tulikuwa hatuna maji nyumbani, kwa tunachota maji kama mahakamani pale. Yule dada anabeba ndoo mbili za lita 20, hata zitua mpaka afike hapa. Kama kuna bonde analo, kama kuna mlima analo, mpaka afike. Siku ya kwanza anakuja, Roho Mungu akanambia huyo binti ni mchawi. Sasa mimi ni mama mtazamo sahihi. Mimi ni mtu wa mtazamo sahihi. Yaani uniambie kitu kibaya paki niingie, lazima uwe na kazi ya ziada. Nikamwambia Roho Mtakatifu, hapana, hii itakuwa ni akili yangu inaongea, sio wewe. Sauti karudia, huyu binti ni mchawi. Sasa mimi nikilala, nisikilize, nikilala najikuta napigana na mtu. Napigana. Yaani utadhania nimeenda training, kwa sababu nilikuwa nanyoosha masumbu ya uhakika. Yaani yalikuwa yanaachiliwa, yaani mazito yanaachiliwa. Mimi nikawa nashangaa nikiamka asubuhi, dada anisalimii. Lakini bado nafsi yangu inasema sio mchawi. Sasa nikaanza kufuatilia maisha yake. Nikakuta hajawahi kulala kitandani tangu amekuja. Pili, nikakuta halagi chakula, anakunywa sukari Anakoroga mchele anauloweka, ndio chakula chake. Wakati huo tulikuwa bado hatuna uwezo wa kununua maji haya ya chupa. Kwa lazima tuchemshe. Yaani mngekuwa mnasikiliza hivyo neno. I say. Muokoke jamani. Sasa mimi nilikuwa na nyumba yangu ina watu wengi. Nilikuwa nakaa na watu zaidi ya 20. So tunachemsha maji ndoo 4 za lita 20 hizo. Na zile zilikuwa zinakaa siku 2 zinaisha. Sasa huyo dada anaanza kuchemsha maji saa 3 usiku. Ukiamka usiku, nilikuwa nakaa baharini hapo. Ukiamka usiku saa 4, kuna miti mingi pale nyumbani ilikuwa, lakini yeye ule mti mkubwa kabisa ndio namkuta amekaa katikati ya mti, kakaa ta. Naambia dada, saizi ndio sufuria la mwisho lile pale. Namalizia kuchemsha. Akili yangu ikakubali kwamba huyu dada ana kitu kibaya. Kwa hiyo nikaamua kushughulika naye. Nikiwa na mtoto mchanga, nilikuwa kwa siku nyingine tunamwachia. Namwachia mimi mtu wa majeshi, namwachia naenda hospitali kuwaponya watu, namwachia naenda gerezani, namwachia. Lakini bwana, hata kama ni mchawi, watu wanasema kule mchawi mpe nani? Mpe mtoto wako. Haleluya. Basi nikawa namwachia, lakini nikaamua kumfanyia kazi. Nikamuita dada wa kanisani hapa. Nikamwambia hebu njoo. Njoo tusaidiane hii kazi. Akaja akaanza kumuhoji. Akasema ndio. Mimi usiku wanakujaga bibi yangu, shangazi yangu, wanakuja wote kundi la watu. Alafu ananichukua tunaenda. Ndio maana siwezi kulala kitandani, hawezi kunichukua. Kwa hiyo nilipewa masharti ya kulala chini. Akaniambia kwetu wote ni wachawi. Akamuuliza, hapa kwa huyu mama umefanya nini? Akamwambia, kule nilikotoka, kwa sababu mimi nimefanya kazi mahali pengine. Kule nilikotoka yule mama hakuwahi kubleed mwaka mzima. Mimi ndo nilikuwa nimeshikilia damu yake mwaka mzima. Nikamfunga na uzazi. Pia nikamfanya asiwe analala. Akamuuliza, na huyu mama umefanya nini? Umefanya nini kwake huyu mama? Akasema huyu napambana, lakini mimi ndo naumia. Kila ninachokifanya hakiwezekani, ananitesa kila siku. Tukaamua kumwekea mkono. Tulipomwekea mkono huyo binti akatimua mbio, akaingia baharini, akaenda katikati ya bahari. Kulikuwa na wakojani wavuvi, walikuwa kama 10 ndio waliomkamata wakamrudisha. Walipomrudisha ashikiki, akakimbilia hapo ambapo anafanya mwamposa, akakimbilia akakaa hapo, wavuta bangi wote wakamshika wakamrudisha. Tukadili na ile roho, tukashughulika nayo, akakaa sawa. Bwana asifiwe. Alipokaa sawa, nikamwambia Roho Mtakatifu, nimekaa na huyu binti siku zote, hata sasa hivi nimejua yote, simuachi. Nataka nione wewe unafanya nini na huyu binti. Unanielewa? Sasa tukitoka ibadani, yeye anatafuta tu njia, anatafuta tu njia ili aingize nguvu zake akupige. Kwa anatafuta tu vitu vya kawaida, ukasirike, uchukie, uongee. Kwa akikuona ameza akakaa hapa, yeye yuko getini pale. Anakuona unakuja, wakati hatuna gari. Umebeba mtoto, una mizigo. Anakushusha, anakupandisha. Anakushusha, anakupandisha. Anakushusha, anakupandisha. Ili tu ukasirike. Lakini mimi alinikuta. Alinikuta nilikuwa niko gado. Namwambia, dada ujambo? Vipi, mbona uko hivyo? Umekuwaje? Nini kimekuudhi? Mission zake zote zinakuwa zimefail. Haleluya. Huyo dada siku moja aliamka asubuhi akaniambia, nimeshindwa, siwezi kuishi tena hapa. Siwezi. Tayari na mizigo, siwezi, siwezi, naondoka, naondoka. Mwalimu Nikapata amani, nikasema sawa, nenda. Haleluya. Nataka nikwambie, ningepigana na huyo dada vita ya mwilini, kazi zake zote zingefanikiwa kwenye maisha yangu. Kwa vita yetu si juu ya damu na nyama. Vita yetu ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa anga, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, ukifika hapo wewe ni mtu wa imani. Oh my God. Ukifika hapo amani yako haitapotea. Ukifika hapo kila siku utakuwa na ushuhuda. Ukifika hapo utakuwa na nguvu. Ukifika hapo utakuwa mtu maarufu. Haleluya. Kwa sababu uongelee tu na wanadamu. Mashetani yote yanaongea, hatumuwezi, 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 hatumuwezi. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Sasa asante. Sasa Paulo anasema nimepigana vita vizuri. Vita vizuri ni vipi? Vita vizuri ni vipi? Kwa sababu anazungumzia ni maisha ya vita. Azungumzii vita ya siku moja, ni maisha ya vita. Hiyo vita inahusiana na kuharibu na kupambana na chochote kinachokunyima kuliishi neno la Mungu. Oh my God. Unapambana na chochote, unadhibiti chochote, unakizima chochote kinachokufanya wewe usiliishi neno ambalo Bwana ameleta juu ya maisha yako, neno ambalo lina uzima wako, lina nguvu yako, lina furaha yako, lina hatima yako, linakutofautisha, linakuinua, linakujaza tabia za kiungu. My God. Paulo akasema hiyo ndio vita yangu, sipigani na wanadamu. Haleluya. Ninapigana kuhakikisha ninachokiishi ni neno la Mungu. My God. Akayapinga mazoea, akakataa mazoea ya kibinadamu. Vita yake ikawa kila mazoea, mambo yale ya kawaida ya kila siku, mambo yale ya utamaduni, mambo ya mila. Unajua alikuwa Farisayo. Kwa kulikuwa na vitu vya kisheria ambavyo alikuwa navyo vingi. Lakini kila vinavyomjia alikuwa anaviengua. Anaviengua. Anasema mimi nataka kuishi kwa imani katika Kristo Yesu. Nataka niishi kile ambacho Bwana amenipa ili niweze kuona ushindi, maana maneno ya mazoea hayana ushindi. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue umeitwa kupigana vita nzuri, vita vizuri vya imani. Hiyo ndio vita yako. Haleluya. Pambana na mambo yanayokuzuia kuto kumuishi Kristo katika neno lake. Pambana navyo. Ukishinda hapo, hakuna adui anayekuweza. Ukishinda hapo, hakuna uovu unaokuweza. Ukishinda hapo, hakuna uharibifu unaokuweza. Waje wajavyo, watakuta tayari wewe ni mshindi. Anasema huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Haleluya. Paulo akajikuta yeye amebaki kuwa mshindi katika imani. Mshindi katika imani. Sio kwamba anashindwa katika imani, ni mshindi katika imani, lakini ameshindwa mazoea, ameshindwa uongo, ameshindwa uadui, ameshindwa ufisadi, ameshindwa tabia za mwilini. Hey! Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Vita vizuri. Nataka niwahakikishie, haya ndio majira ya kuishi maisha ya kupiga mbio katika vita nzuri ya imani. My God. Hakikisha kila siku umebakia ni mwenye imani. Kila siku, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Haijalishi ni nini, ataishi kwa imani, atabaki hapo.
Utakuta Mkristo amechoka. Kinachokuchosha ni vita ya mwilini. Lakini unapoinuka kupigana vita vizuri vya imani, my God, kila siku yani wewe ni sherehe, ni sherehe. Ukiamka, I am more, more than a conqueror through Christ. I am more and more and more, more than a conqueror, more than a conqueror, a victorious one. I am more, I am more, I am more, I am more. Watu wanakugwaya kwa sababu walijua utawajilia kwa namna yao. Lakini kuna mambo unakaa kimya, yanapita kama haupo. Haleluya. Hata moshi, hata moshi, hata moshi hausikiki harufu yako kwenye maisha yako. Uko vizuri. Haleluya. Kuna mtu akaniambia, sikuelewi, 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 unanichanganya, unanichanganya jamani, unanichanganya, unaishije? Haleluya. Na muishi Kristo. Usikubali kuwa wa kawaida. Ishi imani iwe tofauti. Hey. Abimelech akamchukua mke wa Abraham, akamchukua alale naye. Mimi nakwambia sijui kama ungelala. Lakini Abraham akasema, nalimuona Bwana. Amuone Abimelech, nalimuona Bwana akitenda makuu. Bwana uhimidiwe. Amebaki kule nyumbani mwake, mke wake hayupo, amechukuliwa na mtu ambaye haiwezekani akamkosa, haiwezekani akamwachilia bila kufanya chochote. Lakini uwepo wa Bwana uliofanya kazi kwa Abraham ukainua vita dhidi ya yule aliyemchukua mwanamke. Haleluya. Ah, Jehova, nakwambia hautagusika, wala mambo yako hayatagusika, wala watoto wako hawatagusika. Bwana akisema unabaki hapo. Haleluya. Unabaki hapo. Haijalishi ni gharama kiasi gani, haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi umepoteza nini, kwa sababu kila Bwana akisema, ukibaki kwenye imani umebaki kwenye baraka. Ukibaki kwenye imani umebaki kwenye mifumo ya baraka. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa mnyonge, hautakuwa dhaifu. Sikiliza, Abraham hakulazimisha watu wamjue. Sema, naomba nijitambulishe. Naitwa Abraham. Mimi ndo mwenye wanyama wale pale. Unanielewa? Nimetoka huko, Bwana ndo amenichukua. Yaani watu wanajikuta wanataka kumjua. Mimi ndo maana nasema usikae humu ndani watu hawakujui. Mambo kama kuna kitu kimetokea, wanasema nani? Yukoje? Debora? Yukoje? Yuko, hebu nionyeshe picha. Hata kwenye nani, kwenye social media haumo. Yukoje? Yukoje? Yuko vipi? Maisha yako ya imani, kila mtu anakuona wewe ni kivutio. Jamani, naomba nikusalimie, naomba nikae na wewe, naomba niongee na wewe. Haleluya! Watu wa imani wanapokea neno la Mungu, wanaliishi, hawafati vitu dhaifu, hawafati vitu vinyonge, hawafati njia ya kufa, hawafati njia ya uharibifu, wanafata uzima tu. Furaha yao inabakia intact. Haleluya! Ndivyo ninavyokuona, ndivyo ninavyokuona asubuhi ya leo. Nasema ndivyo ninavyokuona asubuhi ya leo. Naona vita yako ni vita ya imani. Kama uongei na watu, wewe unapigana vita ya mwilini. Kama ndani yako una kinyongo, wewe unapigana vita ya mwilini. Kuna watu umewabeba, unasema wewe mimi sikuachii mpaka kaburini.
Watu wa imani huthamini watu. Kwa sababu pamoja na kubarikiwa, Bwana huziachilia baraka kupitia kwenye mikono na mioyo ya watu. Kuwa na watu kadri inavyowezekana, kuwa na watu. Hivi naongea na watakatifu. Panua saiko yako. Wewe sio kila siku ni huyu tu, ni huyu tu. Sio kila kitu kinapita kwa huyu. Nenda maili zaidi, kuwa na watu. Kuna watu wako hapa, wako tu kukuombea, hawana kitu kingine. Ukiwa nao karibu, mioyo yao italipuka kukuombea, na utakuwa salama kila siku. Haleluya. Mtu anatoka huko anasema naenda kanisani leo, kiu yangu na shauku yangu, nasikia ndani mlipuko wa kumwombea Iza. Nitamwombea Iza. Moyo wangu nasikia. Kumbe anapoomba kuna hatari ambazo zilikuwa zimepangwa, zote zinaachia. Uharibifu wote unakimbia, njia inasafishwa. Mambo ya Iza alikuwa hayaendi, sasa anaanza kwenda kwa sababu ana watu, ana watu. Haleluya. Unasema mimi najiombea mwenyewe tu, nitakufa mbele kwa mbele mwenyewe. Baba nione, Baba niinue, Baba nibariki, Baba nifanyie njia, Baba nitakase, Baba nioshe, Baba nipe nguvu, nipe ujasiri, nipe hekima, nipe kwenda Bwana. Nakutaka wewe Bwana, Bwana, Bwana niinukie Bwana. Hey, lakini kuna watu wenyewe kazi yao wanaabudu tu, wanaabudu, alafu Mungu anawainulia watu. Haleluya. Ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Na asubuhi ya leo unapotoka hapa, hakikisha umewasalimia watu 10. Watu 10 ambao hujawahi kuwasalimia. Uhakikisha hao watu wote wanakujua. Wa ibada ya kwanza na ya pili wote wanakujua. Haleluya. Vitu vyako tu mwenyewe. Ukimwona mtu tokea kule, wewe ni smile. Jamani, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Kuwa nawe nimebarikiwa. Sasa ole wako mtu akae nawe jirani. Oh, haleluya. Umeisikia ile? Oh, nataka mimi kesho nikakae tena na huyu. Maana nikikaa naye unaelewa. So unakaa na mtu anachezea simu hapo. Alafu unamwangalia tu. Kwani umekaa naye? Umekaa naye ili umsaidie. Kuna maana kukaa na mtu. Kwani ulikuja umechagua ukae na huyo? Kama kule nyumbani jirani hauchagui, hata hapo hujachagua kukaa na huyo uliyekaa naye. Kuna makusudi. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Namuona Bwana anafanya kitu kipya. Kuna kitu Bwana anafanya mahali hapa. Naona kuna kitu Bwana anafanya mahali hapa. Mpe Bwana sherehe kwa ajili ya neema hii. Mpe Bwana sherehe kwa ajili ya neema hii. Mpe Bwana sherehe kwa ajili ya neema hiyo. Mpe Bwana sherehe kwa ajili ya neema hiyo. Ebo seketaya maana. Kuna baraka katika hili jambo. Kuna baraka ya ajabu. Kuna baraka ya ajabu katika hili jambo. Utukufu wa Bwana umeachilia umande wake mahali hapa. Sauti ya Bwana inanena makuu mahali hapa. Hebu mwanzo, kuna nguvu ya Bwana, kuna nguvu ya Bwana, uwezo wa mbingu. Kuna neema ya ajabu, neema ya ajabu. Naiona neema ya ajabu kwamba Bwana anasema wazazi wakawe na mzigo kuombea vizazi vyao. Wazazi wakawe na mzigo kuinua vizazi vyao, kuinua watoto wao hata kizazi cha 7. Bwana anasema ameachilia neema ili kila mzazi awe na mzigo na moyo, oh, yeketarama, ili uharibifu uliolengwa juu yao, mishale iliyolengwa juu yao iweze kuzimwa kwa mamlaka ya moto wa maombi katika